Kwanza kabisa ningependa kusema hivi. Nimekuja hapa na hii ni siku ya 4. I have heard the opinions of the Kenyan people, but we are not ready or we are not ripe to solve those solutions or those challenges. We are not giving solutions of what we want. We are only propelling the interests of those who are ahead of us. Ukiwa nyuma ya mtu na kushiki mkono, mbona uendelee kufuata huyo mtu? Nilikuwa nafikiria kwamba ile indication ya Gen Z na Millennials last year ilipatiana Wakenya mwelekeo, lakini kumbe bado. Mimi nilikuwa naangalia hii Kenya vile inaendeshwa na ninaona shida. Na nikasema nasikianga kuna bunge la mwananchi hapa linachanganua mambo ya wananchi, wacha nije nisikie. Lakini kitu ambayo naweza sema without fear nor contradiction ni kwamba hapa bunge la mwananchi hakuna viongozi ambao wako ready kupatiana msimamo. Mimi nilikuja hapa nikasema bunge la wananchi liko na viongozi ambao wanaweza ongoza nchi, na tukianzia hapa Nairobi, na nikapatiana platform ya chama, na hiyo chama iko ready. Sisi wakati ambapo tunataka kupropel interest ya hawa jamaa wawili, tujipange tukue pale. Baba yako akikula na anakuita unafurahi, wewe ni baba. Lakini baba akikula na wewe unalala njaa, huyo ni baba kweli? Bunge la mwananchi inafaa tukue tunaangalia sasa wakati huu 2027 tuangaliane na hizi forces mbili, omundu humundu. Wamunyoro hata isimama kwa ajili, once you be impeached through the Senate, you cannot hold a public office for 10 years. Sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kitu ambaye anafanya ni kutafuta relevance kwa siasa ya Kenya. Wewe kama ni mfuasi wake, angalia vizuri na ujipange. Hiyo interest yenye ataleta ama hizo kura zenye ataleta ni kuuza, atauzia mwenye atashinda. Sasa wewe angalia viongozi mapema mapema. Na 2027 naomba kijana mmoja ambaye atajitokeza kuja appeal the Kenyan nation, tutasimama nyuma hiyo kijana. Atashindwa, lakini 2032 tutachukua hiyo kiti mapema asubuhi. Asanteni.
So mimi nataka tu kusema mambo mbili peke yake, si mambo mingi leo. Ya kwanza, Mheshimiwa William Samoei Ruto, uwezi amuka uende hapa Roysambu kwa kanisa, watu wako sawa, watu wanapumua vizuri, uwape milioni 20 na ulikuwa Baringo, watoto wamekaa chini ya miti, hawana madarasa, hawana chakula, hawana nguo, wanatembea uji. Unatoka hapo pia bila kuacha hata 10 bob. Hiyo ni aibu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tunataka kumwambia yule pastor Bwana Edward huyu wa Roysambu, hiyo pesa abebe mara moja apeleke pale Baringo, isaidie wale wananchi wa Kenya wanateseka pale. Ya pili, iko ndugu zetu hapa wanatutisha tisha hapa, Raila yo, Raila kule, Raila hapa. Raila tunamjua. Raila na negotiate aweke kwa tumbo yake, tunamuelewa. So nataka niwaambie ndugu zangu, hamujaweka mimba kwa hii serikali. Mnatuambia mnataka kuiongezea nini akina nani? Sisi ndio tuweke hii mimba ya hii serikali na tunataka kutoa hii mimba. Na tunaitoa. Mheshimiwa William Samoei Ruto aweke virago vyake tarehe 14 Septemba 2027, iwe liwalo, tunakumulika macho kwa macho. Sisi kama watu wa Jubilee tuko na wewe pamba tu pamba, lazima uende Sugoi.
Clarion call yangu leo ni kuhusu ile hii agenda watu wanaongelea kuhusu hii pesa. Na sisi kama vijana tumeshaamua Sunday tuna occupy ile kanisa ya Roysambu. Sunday tuna occupy ile kanisa ya Roysambu, pesa lazima irudishwe. Umesikia? Tulikuwa kwa street June, President akatuahidi kuwa hakuna state officer mwenye atawahi kuonekana akitoa harambee kwa kanisa. Na hiyo ilikuwa one of the points yenye aliraise ile time yetu ya Gen Z. Sijui mbona amerudi huko. So sasa sisi kama vijana tumeamua Sunday tuna occupy pale, pastor atayarishe viti vingi, tunakuja hapo kwa wingi.
Nimekusoma kabisa.
Hatuwezi kuwa tunarudia maneno kila siku, maneno moja ndio tunasema kila siku. Asante.
Ongea.
Thank you. Wacheni mkono niongee kidogo at least. Thank you, Mr. Speaker, kwa kunipatia nafasi. Nimegojea sana lakini baadaye umenipatia. Thank you. Mimi sina mambo mingi. Ile ya kwanza nataka kusema kwanza, sisi vijana Na tuone vijana, mtu yote ako hapa and you have your friend there outside there, make sure ako na kura. Tunaweza ongea tukiwa tukiongea hii kitu yote hapa, lakini sasa haisaidii. Kuna mnenaji ameongea hapa mbele yangu, amesema kama wewe ni askari, kuwa na risasi, kuwa na kura, at least ifikapo 2027 tuwajibike, tufanye ile jambo la maana. Nikimalizia, nataka ifikie rais na wale watu wamekaribia rais. SHA wanasema inafanya kazi. Leo Auditor General amesema SHA haijulikani na serikali and 2.5% of it, ile pesa inacollectiwa every day inaenda kwa watu binafsi. Tunataka kujua ni kina nani hao. Hao watu warudishe pesa yetu. That's why unaona SHA haifanyi kazi. Juzi juzi kumekuwa na mtoto amepakua pale India. Mamake amekuwa akilipa NHIF for 16 years. But SHA iliweza kumlipia only 23,000 out of 1.6 billion. Tunahofika na sisi tunasema ifikapo 2027 we need good governance. Not, sio tunataka kujua ni nani atakuwepo, lakini mtu ambaye atajua na atajali wananchi kwa hii Kenya. Asanteni sana, nimeshukuru.
Nataka nianzie tu hapa. Nikiona hapa miongoni wetu wengi ni vijana, na sisi ndio tuko na shida mingi sana kuliko hata wazee. What I do emphasize to all youths in Kenya, tafadhali, naona watu wanatoa maoni mzuri mzuri. Tuko na nafasi 2027. Where you came from, mahali umetoka, mahali unavotia, tafadhali kijana mwenye amesoma, vie for any post. Naomba tu kwa unyenyekevu. Mimi mwenyewe nitasimama huko Teso South kama MP. Na yule kijana yote mwenye ako hapa, mwenye anajifanya sana kuna sober mind. Hii serikali inahitaji ya akili tukiwa huko kwenye bunge, lakini si hapa bunge la wananchi. Hatutaendesha hii nchi tukiwa hapa bunge la wananchi, lakini tutaendesha hii nchi tukiwa kwenye bunge na hizi county assembly, ndio tuta implement vitu yenye itasaidia vijana wenzetu. Ya mwisho nikimalizia, mimi naona watu wanalia ati Raila ataleta mwelekeo. Hakuna mwelekeo yenye Raila Amolo Odinga ataleta hii Kenya. What is planning, ana plan ni mahali gani anaenda kukon tena. Kwa sababu amesha con, huyu tu ndio mtu alitu emphasize ati Adani ilikuwa mzuri. Baada ya kukula saisi imeisha, ndiye anatafuta tena njia nyingine, ataenda kukon tena mahali pengine. William Ruto and Raila Amolo Odinga cannot give us a direction in this nation. In fact, kama niko na kwa mawazo yangu peke yangu, hao watu wawili ndio tunatakana tusukume nyumbani, ndio tutapata mwelekeo kwa hii nchi vizuri sana. Na tukisimama tu hapo, William Ruto na Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja saa 12 venye Ruto anasema watakuwa nyumbani, walie wasage watakuwa home.
Sawa. One minute, one minute.
Mr. Speaker,
Haya, tutulie. Tusikie Dan Rai.
I just want to take 1 minute according to your guidance.
Thank you very much. Thank you very much.
Yes. Mr. Speaker, let us accept, even President said, we have a problem with SHA.
Comrade Ruth.
Na rais akasema hii kitu inaenda kurekebishwa, na tumesikia hata ma MPs wakisema the reality is kuna challenges kwa SHA in terms of system. We have to agree. The problem is us as Kenyans, enyewe ugonjwa huwezi kuwa na patient, but hata ile tukifanya tunafanyanga pioneer of everything, lazima ikuwe na shida. Tupatie rais time aamue ile kitu anaona kama ni mbaya tunasema ni mbaya. Ya pili, mimi nasikia watu wanataja Raila Amolo Odinga amefanya hii. I think Raila Amolo Odinga alikuwa kwa ballot 2022. Na kwa 2022 Wakenya waliamua wakachagua William Samoei Ruto, wakawacha Raila Amolo Odinga. Na ukifeel ukiona wale watu wana complain about Raila Amolo Odinga, ni wale watu walipigia William Samoei kura. To us, you are just trying to continue with the project that you started. And you have no problem with that. In fact, Raila Amolo Odinga should do what he wants. Raila Amolo Odinga have no position in this country. Tulisikia Wamunyoro akisema the discussion that they can hold with Raila ile wakati ni ya retirement peke yake. Huwezi kuja saa hii Gachagua kutuambia ati unataka Raila Amolo Odinga ajiunge na wewe, ati mtoe William Samoei Ruto. And this is the same person ulisema ati mnataka wewe na William Samoei Ruto mdiscuss retirement yake. Ya pili, kuna hii kundi tunaona wanaungana ati wanataka kutoa William Samoei Ruto. We as Kenyans, we are not stupid. Give us agenda. If you have the better solution of health, then we are going to elect you. If you have a better solution na, more than William Ruto about education, tuko sawa. About the agriculture, we can't.
tamper with the idea that tumeanza, tunaleta another problem. Ya mwisho, Mr. Speaker, mimi niko hapa and I am very truly in my mind. Mimi kama supporter wa Raila Amolo Odinga namwambia Raila Amolo Odinga, your decision is final. If you feel that you are going to support Samoei Ruto, we are going to be with you there. Na sisi tuta support William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, at least msaidie hii country. Na kama una feel utatoka nje ya country, nje ya serikali, usijoin wale watu wanaitwa wa Munyoro. We are not going to follow you there. Hatuwezi kama mtu ako na tribal anatuambia party ati ya Mount Kenya atutukufuate. Mambo ni ya Raila Amolo Odinga forever and today and forever.
Thank you, thank you.
Leo hii wanabunge la wananchi, nikiwa hapa nataka kuuliza mmoja wenyu mwenye ako hapa ya kwamba tuwache kitu inaitwa chuki na wivu, kwa sababu chuki na wivu limefanya wengi wetu wakiwa hapa wako hivyo hivyo mahali wamekaa na ni hivyo hivyo. Na mimi wenye bunge la wananchi nikiongea kusema hivi leo hii, nataka kusema hivi, kama sijaogopa mtu yoyote, na mimi nikiogopa Mungu na niogope stima na ogope ujimoto, nasema hivi wenye bunge la wananchi, nasema hivi, nyinyi wetu mkiwa hapa, kwa nini tuwezi ungana tukue kitu moja? Hiyo ndoto yetu tunataka tulete kwa hii meza na tutoe kiongozi moja ile yetu, kwa sababu IEBC ni ile bodi na deal na uchaguzi ya Kenya, na tukitoa, they are provoking me to address them in English.
Tafadhali. Sawa, 1 minute. Sawa, sawa.
Your chair, Mr. Speaker, sir, because of the request of wenye wanabunge, I want to address myself now in English by saying this, that a number of us are here, but we don't know the reason why we are here. Maybe you are here because you have been following somebody. Maybe you are here because you follow the ambition of somebody. Maybe you are here because somebody invited you. But I'm saying this without fear of contradiction. We as Bunge la Wananchi, our time is now to think of a time. Can we come up with one of our leaders here? For we have got numbers. Without fear of contradiction, we have got numbers here, we have them. When we come with one of our own ears, Mr. Speaker, sir, it can be you, it can be somebody. But when we have that person, let all these people who are pretending to be fighting on the right of others, yet they don't know whoever they're fighting for, come also here and tell us that whoever we are fighting for was here in front of the speaker, and he was here and he spoke, and his voice was heard, and he was determined. And lastly, I'm finishing, I'm saying this, that God above all is the one who brings leaders. Nobody elects himself in this world, including William Ruto. So I'm saying, can we give Mr. Ruto his time to serve as the president of Kenya? Until that time, sorry, wait. Wait, for your time will come. Your time will come. Also, to come into this and address us. Finally, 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 I want to address the Bunge la Wananchi in what is concerned. There's a matter called concern. You care about your neighbor. There are so many people here who are caring about me. Yet they don't know me. And there's somebody next to them. They don't care about them. Can you care about your neighbor? Because that neighbor You are not caring about is also about you want one day to salvage you somewhere.
Wenye mnajua kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, mtetezi wa rais nambari 1. Mtetezi wa rais nambari 1. Mimi nashangaa kuna watu ambao wanalia eti rais ameenda kufanya mchango pale Roysambu. Leo tu niyo nataka niwajibu. Rais alitoa milioni 20 na akasema ya kwamba atakuja atapangana na marafiki wake wachange milioni 100. Mimi ni rafiki wa rais mmoja. Ile siku tutaenda kuchanga milioni 100 kule, nitakuwa hapo. Kwa hivyo wale ambao mnalia Baringo sisi tutapanga. Kibora Baringo iko na MP, iko na governor. MP anajua shida ya watu wake. Si wewe kutoka huko Nyanza, huko Kiberenge unatoka Western, unatoka wapi? Unatoka kwa mlima, eti unakuja unatetea watu wa Baringo. Tetea watu wa Gatundu kwanza, tetea watu wa huko Nyeri kwanza kabla ukuje utetea watu wa Baringo. Kwa hivyo mimi nawaambia mchango bado tutachanga, bado hamjaona pesa nyinyi. Hamjaona pesa. Hamjaona pesa. Sisi tutaendelea kuchanga na rais mpaka ile siku tutajua mwananchi amesaidika. Vile vile ningependa kuambia rais arekebishe SHA. Unajua kama tuna support rais, saa zingine tujali wananchi. Kama SHA haifanyi, tunaomba rais aongeze pale fund ili kila mtu apate huduma. Kwa hiyo machache leo, nashukuru. Thank you very much.
Thank you very much.
Na media mjipange. Kila mtu anajipanga. Media pia mjipange.
Sawa.
Sisi tumejipanga already.
Sawa, thank you.